Sasa turudi sasa kwenye serikali yetu. Tunafahamu kwamba ni muda sasa tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia tangu ashike usukani aingie madarakani, na sasa hivi tarehe 27 tunavyozungumza anaenda kutimiza siku 100, yani miezi yake mitatu tangia aingie madarakani. Ukiwa kama mwanaharakati lakini pia moja kati ya wadau pia wa siasa, kwa sababu uliwahi kuwania kuingia hivyo, na kwenye mitazamo yako ya kisiasa pia huwa unatoa, unaona nini kinaendelea, unauzungumziaje uongozi wake wewe kama msanii lakini pia kama mwananchi na mdau wa harakati za siasa?
Uongozi wake kwa so far ambao mimi ninavyoona ni uko vizuri. She's been calm, amekuwa passive aggressive, yani kuna vitu ambavyo anakuwa anaviwekea mkazo na kuving'ang'ania, lakini kuna vitu vingine amekuwa hatumii nguvu kuvipush, na so that the passive aggressive part inatokea hapo. Lakini amekuwa anajaribu kufanya vitu ambavyo vina matokeo chanya, na kuna baadhi ya mambo ambayo sisi tulikuwa tunalalamika muda mrefu amejaribu kuya address, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinalalamikiwa na watu vilikuwa sio tu havitendewi bali hata kuwa address havio address, lakini yeye sawa kwamba anavitamka kuvi address na kusema kwamba tutavifanyia kazi ni ishara nzuri ya kwamba pengine tumepata mtu ambaye atatusikiliza, kwa sababu ukishasema utafanya vitu kama hatofanya, ina maana sisi tutakuwa na cha kumdai, asije akasema kama tumekuja kuongea, tulisema hiki tunatarajia umekifanya. So ametengeneza mazingira ya sisi kuja kumdai vitu ambavyo ameshasema atavifanyia kazi. Napenda kuna mambo ya demokrasia kidogo, tunaona kuna uhuru, hakuna ile hali ambayo watu wengi walikuwa nayo hofu, hususan sisi ambao tulikuwa tupo kwenye vyama mbadala. Unaona, tulikuwa tuna hofu ya kufanya freely kuongelea siasa au kufanya shughuli za kisiasa kidogo, naona hilo swala kidogo limefunguka. Upande wangu na unyusu mwingine wa wasanii au wa sanaa, tumeona kwamba ukiondoa kwamba timu aliyoiweka imeonyesha ina nia, na yeye mwenyewe ametamka wazi kwamba ana nia ya kutatua baadhi ya matatizo yetu sugu ambayo tumekuwa nayo. Tulipata matatizo ya BASATA na kanuni na sheria. Waziri na katibu mkuu, yani Ino Bashungwa pamoja na Dr. Abbas, walisimamisha zile na wakasema turudi kwenye drawing board. Na vile vile wakatudokeza kwamba wanataka wapambane kuhusu tuzo, wanataka wapambane kuhusu mirabaha, vitu vyote hivyo ambavyo sisi tumekuwa tunavililia muda mrefu. Kwa hiyo wakasema tukionyesha tu ushirikiano, mambo mengi yatakuja. Na Mama Samia juzi alivyoenda kuongea bungeni pia majuzi akasema kwamba hilo swala la mirabaha anataka by December wasanii waanze kupata mirabaha yao. So inaonyesha kuna coordination kati ya executive na utendaji, na hicho ni kitu ambacho kidogo kinatia matumaini. Hata waziri na Dr. Abbas walituambia jinsi gani ambavyo COSOTA, BASATA, vyombo ambavyo vinatusimamia sisi wameanza kuviwezesha kwa namna fulani ili visiwe na visingizio vya kwamba hiki kwa nini kifanyiki, hiki hakifanyiki, na uwepo ufanisi kwenye kutenda. So through hivyo vitu tu vichache nimeviona ambavyo vimetokea, nimeona kama vinaleta matumaini kidogo, ingawaji huwezi kuwa too optimistic. Mimi napendaga kuwa wanasema pragmatic, yani ile kwamba kama njano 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 njano, lakini kuna watu wana matumaini zaidi, wengine bado hawana moyo kwa sababu wanaona kama mambo ni yale yale na nini matatizo. Lakini tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetendewa kazi, vimebadilika. Nimependa hata kwenye swala la uteuzi, kuna nafasi za wanawake zimeongezeka, nafasi za vijana zimeongezeka. Juzi hata msanii mwenzetu Nikki wa Pili amechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo hivi vitu vinaongeza kidogo kuonyesha matumaini kwamba mambo yanayokuja mbeleni pengine yakawa mazuri zaidi. Ni sisi tu kutokumwangusha.
Well, safi. Katika vitu ambavyo umemention vitu karibu vyote ambavyo nilikuwa nataka kukuuliza, lakini let's stick kwanza kwenye mirabaha hapo. Tunafahamu kwamba hizo ni hakimiliki stahiki za wasanii ambazo wanatakiwa kuzipata. Unaizungumziaje hiyo mirabaha, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu sana kutoka kwa wasanii? Though nimesikia ni kitu ambacho kwenye mitandao ya kijamii kinaendelea. Kuna watu wanadiriki, kuna baadhi ya wasanii ambao wanadiriki kusema kwamba ni kitu ambacho kitakuja kuharibu tasnia. Eti kama umesikia na wewe, kwa upande wako unaizungumziaje? Kwa uelewa wako, fafanulia watu ambao hawaelewi chochote kwenye hili.
Ujue mirabaha ni royalties au ni kile ambacho msanii au mbunifu anakipata baada ya mtu mwingine kutumia kazi yake kibiashara.
Yaani kwamba mimi na hapa nikiingia hapo studio ndani Cube Elite nikitengeneza wimbo, ule wimbo mimi nimetengeneza mimi ndo naumiliki. Mtu mwingine yote akitaka kutumia huu wimbo kibiashara, ni either kwanza alipe fee kwangu, afu kuna makubaliano kila kinachoingia mimi napata percentage gani going forward. Sasa mtu yote akitumia kitu chako kibiashara anakuwa amefanya nini? Anatakiwa kulipe. Na haki ya mtu anayekimiliki kile kitu cha kibiashara ndio hiyo ambayo inaitwa haki miliki, unaona, au copyright. Sasa huwezi kusema wasanii kulipwa itaharibu sanaa wakati actually ndio inakusababisha wewe uwe kweli umeajiriwa na hiyo sanaa yako, na si kwamba unafanya mziki kwa ajili ya umaarufu. Unaona? So haiwezi kuharibika, bali ndio itasababisha kwamba hili soko letu liwepo kweli soko. Sababu soko maana yake kuna bidhaa zinauzwa. Kuna watu wanakuja kununua bidhaa na kuna bidhaa ipo inauzwa. Kwa hiyo muziki ili uweze kuuzika ndio kama hicho ambacho tunalipa mirabaha, sababu mirabaha ni kwamba unalipwa kwa kile ulichokifanya. Sasa tatizo kubwa linalotokea ni kwamba watu wengi hawana uelewa hivi vitu, kwamba hii inafanyaje kazi, na vile vile utamaduni wa kulipa au kulipwa haukuja kuwepo muda mrefu kwa watu wale unafikiri ushakuona kuna kitu kinaitwaga wanaita nini, ni Stockholm syndrome. Yaani mtu aliyekuteka hadi unamzoea, hadi akiondoka ukiachwa huru unamtamani urudi kwa aliyekuteka. Kwamba Tanzania tumefungwa, tumezoea kwamba mziki sisi tunavyo consume, hata nyie raia wa kawaida mnausikiliza kwenye redio na kwenye TV tu. Unaona? Mara chache labda mkalipie show, mkaangalie show, lakini show nyingi kubwa zinakuwaga za bure viwanjani. Lakini nchi za watu, watu wananunua muziki.
Okay.
Unaona? Sasa sisi huku tunafanya vipi? Tumezoeshwa kupewa muziki wa bure. Kiasi kwamba tukikwambia sasa nenda iTunes, nenda Spotify, nenda Deezer, nenda Boomplay, unaona kama tabu, unaona? Au nenda si wapi, unataka vitu vya bure tu. Kwa hiyo ni utamaduni wa kutozoea kununua muziki umetuathiri, na utamaduni wa kupenda kupewa muziki wa bure umetuathiri. Lakini na sisi wasanii pia hivyo hivyo, ni kwamba hatujatengenezewa culture ikuwepo ya kununua muziki au ya kuhakikisha kwamba tunapewa kile stahiki zetu, kiasi kwamba kama tumeshalemazwa, unaona raha kupigwa tu kwenye redio mara nyingi, ukipita kila mtu anakufahamu mtaani, au utafute endorsement sehemu nyingine, wakati kumbe hata kupigwa kwenye redio na kwenye television na kwenye kumbi za starehe kote unatakiwa uweze kuwa unalipwa kama nchi zote zilizoendelea zinalipwa. Sasa kama Amerika watu wanalipwa kuchezwa, alafu ndio wanaongoza kwa tasnia kuwa imefanya vizuri, utasemaje kwamba itaumiza tasnia kwetu? So wasanii, washabiki na hata baadhi ya media houses na hata sehemu ya serikali haijui vizuri haya masuala yako vipi. Kunahitajika elimu zaidi ya watu kuelimishwa, kufunguliwa, kuwa exposed na haya mambo, waelewe kipi ni kipi ni kipi ni kipi. Hicho ndio msingi.
Well, tu hapo hapo kabla hatujaenda in deep kupata elimu na nini, nadhani pia wewe ni mmoja kati ambao watu ambao wanaweza wakatoa elimu kwenye hilo. Kwa mfano tunapozungumzia ulipwaji wa mirabaha kwa wasanii, watu gani ambao wanatakiwa kulipa? Maybe ni medias ama mtu yoyote anapokuwa anataka wimbo anatakiwa kulipa maybe kwenye bar ama wapi? Tufafanulie hilo.
Mtu yoyote ambaye anaitumia kazi ya ubunifu kibiashara. Kwa hiyo wewe ukiwa una duka unacheza mziki, una bar unacheza mziki, kwa sababu ile ni sehemu ya biashara, inamaanisha wewe unatakiwa ulipe.
Okay.
Of course, radio kama inafanya biashara, inaingiza matangazo, TV inafanya biashara, inaingiza matangazo, unatumia mziki, lazima ulipe.
Okay.
Kwa hiyo ni kila mtu ambaye anaitumia kibiashara, kwa sababu haki ya kutumika kibiashara anayo msanii. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo kama wewe ni redio ya kijamii ambayo haina matangazo ya biashara, wewe hautolipa.
Right. Okay.
Kama ni redio ya university ambayo mnaitumia kwa ajili ya masomo, nyimbo mnazozipiga kwa ajili ya kufundisha watu fasihi nini, hautolipa.
Okay.
Ehe. Na kama mimi hapa niko nyumbani, ndani ya nyumbani kwangu nasikiliza mziki wa Wakazi siku nzima, inamaanisha sitolipa kwa sababu sio kibiashara, niko tu nyumbani nasikiliza, sifanyi biashara, niko nyumbani kwangu.
Right.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini maeneo ya wazi yote ambayo ni ya biashara, si vilabu, sijui nini, viwanja, si nini nini, kote huko nao natakiwa kulipa.
Ndio.
Na swala la kulipa liko hivi, sisi tuna kichombo kinaitwa Copyright Society of Tanzania, yani COSOTA, ambayo ndio inasimamia mambo ya hakimiliki. Kwa jinsi sheria zetu zilivyo na kanuni na mambo yalivyotengenezwa na miundombinu, wao ndio watu ambao wanatakiwa kwenda kukusanya afu na kuja kuigawa kwa wasanii. Kwa hiyo ni kazi la COSOTA. Lakini nchi za watu haiko hivyo. Copyright Society mara nyingi ni kwa ajili kuziandikisha, sababu wale ndio wanatakiwa wajue nani ana hakimiliki ya kipi. Kwa Kwa hiyo wao hawatakiwi kwenda so far ku collect, lakini anatakiwa kuwa kuna vyombo vingine, CMO zingine, collective management organizations ambazo zinaweza zikaja zikakusanya, lakini wale COSOTA wakasema kabisa katika haya makusanyo anatakiwa apewe hiki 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 ni fulani fulani na fulani. Sababu kumbuka wimbo wa Wakazi unakuta kuna producer Luchi au labda Mujua Huki, unaona, au Pala Midundo. Producer Pala Midundo naye alimuita producer labda alimuita Ringo Beats akapiga vinanda. Kwa hiyo kuna percentage lazima iende kwa Ringo Beats, labda na Mukiza alikuja akapiga saxophone. Saxophonist anatakiwa apate, Ringo Beats apate kwa drums labda, alafu na at the same time Pala mwenyewe apate pia. Kwa hao wote watatu wanatakiwa apate. And then bado kuna mimi msanii. Kwa hiyo breakdown ni vitu ambavyo natakiwa COSOTA visimamie na kujua nani anastahili kupewa kitu gani katika ile mirabaha yote. Kwa hiyo kwa sasa hivi kila kitu kinafanywa na kinapaswa kufanywa na COSOTA, na wamekuwa wanafanya hivyo kwenye kumbi za klabu. Kuna watu wengine kwa sababu ni ngumu kusema kama mpiga mara ngapi, si nyimbo hivi hivi, wanachukua fees na lipo hizi tozo za mwezi, labda kwa mwezi labda 30,000 kwa sababu ya kutumia tu kazi za sanaa, kwa mwezi hapa shilingi ngapi shilingi ngapi. Lakini kwenye upande wa media, TV na radio, inapaswa kuwa kuna mitambo ambayo na TCRA wanayo, na kulikuwa kwa miaka 5 iliyopita kwa kuna kampuni inaitwa CMEA ambayo lakini baadaye ilifungwa, ambayo yenyewe ilikuwa ina mitambo kama ya TCRA ambayo inaweza ka dictate ikajua nani kachezwa mara ngapi wapi, ili unapokuja kugawa mrabaha unajua asilimia ngapi inaenda kwa nani na nani na nani na nani na nani. And then hiyo ndio kitu cha msingi ambacho kinatakiwa kipo. Kwa hiyo COSOTA ndio wanahusika zaidi. Maybe unaweza ukashare vitu na TCRA mawasiliano, kwa sababu wao wana mitambo ya kujua vizuri kufanya monitoring, na vivyo kuna uwezo au kuna nafasi ambayo makampuni binafsi yanaweza kahusika, au hata vyombo vyetu sisi kama Tanzania Urban Music Association TUMA, unaona, ambacho ndio chama cha wasanii wa kizazi kipya, au hata mengine tukatengeneza sisi wenyewe ambao tukahusika wenyewe kutafuta hela zetu, sababu ndio ujira wetu. Kwa sisi tuna uchungu nao kuna kutafuta kuliko COSOTA ambaye yuko Dar es Salaam, hamna ofisi Butiama au Bunda, umemwambia mtume mtu akamletea zile hela, zile hela zisifike kwa ukamili au zisifike kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Hapo hapo kwenye masuala ya huo utaratibu, hiyo process yote, kuna baadhi ya nchi wamefanikiwa sana kwenye upande wa mirabaha kiasi kwamba wasanii hawalilii njaa, yani maisha yao yako vizuri. Kenya bwana, kuna changamoto na tunafahamu hivyo video tumevisikia kwa wasanii wakubwa tu wengi kwamba kuna changamoto hiyo kwamba Wakazi pesa unayolipwa wewe na pesa anayolipwa labda msanii Alikiba ni the same. Umenielewa? Lakini pia imekuja kuonekana kwamba changamoto ipo katika namna ya ukusanyaji hiyo mirabaha, labda hizo sehemu mbalimbali na nini. Sasa hiyo imekuja kulinganishwa labda na hapa, kwa sababu iko kitu bado hakijaanza. Unadhani athari ni zipi kama hakutokuwa na kujipanga vizuri kuhakikisha hivi vitu vinasimamiwa ipasavyo, kwa sababu pia kumeonekana kuna changamoto hiyo, pengine isije ikajirudia kujitokeza hapa tukarudi tena mwanzoni, ama tukarudi nyuma, ama ikaonekana ikafa kabisa kutokana na migogoro ambayo inaweza kwenda kujitokeza?
Waziri wa viwanda na biashara wa serikali ya awamu ya 5 wa kwanza yule alikuwa anaitwa Charles Mwijage. Tulimfuata wakati tunaongelea mambo ya mirabaha. Sisi tulikuwa tuna watu wasanii wengi, asilimia kubwa, unaona, na ibidi sisi tu follow suit. Walikuwa wako skeptical kuhusu kulipa kusimamiwa na kampuni ya CMEA hiyo niliyokuambia, kwa sababu ilikuwa ina undugu na kampuni moja inaitwa Pushmob ambao wasanii wengi wanasema ili wadhulumu kwa vote of no confidence na wao. Lakini alichosema Waziri Mwijage mpaka leo sisahau, ni alisema kama jamani tuanze, kwa sababu na kila kitu kisema usubiri mpaka mazingira yawe perfect au tuanze na utachelewa. Hem, tuanze kulipana, alafu tutajua loopholes ziko wapi, tutaziba. Tutaziweka sawa. Kwa hiyo ndio ilikuwa na nia ya kwanza na ya msingi. Yes, Kenya kuna matatizo, lakini baada ya kujua hayo matatizo inamaanisha mtu mwingine anayekuja kujifunza nyuma atajua afanyeje ili ayakwepe yale. Kwa kuwa kuna umuhimu wao kuanza, na hata wao hapo walipofikia watajua jinsi gani wanafanya nini, wanaenda kubadilisha mazingira. So it's very important kuanza. Na ni kweli sisi hapa tunalalamika vipi kila siku? Tunalalamika kuhusu miundombinu ya tasnia yetu kwamba watu hawalipwi, si ndio? Alafu hatuna labda bima ya afya, naona, au bima ya maisha. Hakuna makumbi ya starehe ama makumbi ya kufanyia mziki, auditorium za maana. Yeah, yani it's crazy. Hatuna.
Hatukopesheki benki, yani all those kind of things yani hazipo kwetu. So imagine hivyo vitu vyote vina affect tasnia. Kwa hiyo miundombinu, the infrastructure haijakaa sawa. Lakini just because infrastructure haijakaa sawa sio sababu ya sisi kutofanya nini, kutofanya mambo yaende sawa, au at least kwa kuanza, alafu tutajua jinsi gani tunafanya nini kuya improve, kuya sort out mbele. Kwa hiyo ni kweli infrastructure haijakaa sawa, na hata tukianza kutakuwa kuna matatizo mengi sana, yani sasa sio kidogo, lakini lazima tuanze ili tujue wapi tunahitaji kuendelea nini kupaziba. Hicho ndo cha msingi kuliko vyote. Issue ya Kenya ni kwamba yes, unakuta huwezi kuwalipa watu wote sawa kwa sababu hawapigwi sawa, na ndio maana kuna haja ya kumonitor nani kapigwa zaidi. Hicho ni cha kwanza. Kwa mfano sisi hapa COSOTA walikuwa wanafanya kosa ni kwamba aliandikisha nyimbo nyingi COSOTA ndo anapata gawio kubwa. Lakini unakuta mtu ana nyimbo 100 hazichezwi media yoyote na popote, alafu kuna mtu ana nyimbo 5 zinachezwa sana, lakini yule aliyeregister nyimbo 100 ndo anayelipwa zaidi kuliko huyu ambaye ana nyimbo 5 zinachezwa sana, ndo zinatumika zaidi kibiashara. Umeelewa? Kwa hiyo hilo ni kosa. Unaona? Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba kuna monitoring, nani anapigwa zaidi kwa kiasi gani, kwa asilimia gani, kama ambavyo tunavyopata hela kwenye hizi digital platform ambazo waga wewe unaambiwa kwamba ni bure kuingia Mdundo au kuingia Boomplay, lakini baadaye kutokana na matangazo wanayopata wao, aliyepigwa mara nyingi ndo anapata share kubwa, percentile kubwa ya hicho kitu. So hicho kitu inabidi kiwepo pale. And then kitu kingine cha kinatokea kwa nani watu wanapata hela ndogo au wote sawa, ni kwamba cost of running kampuni au hiyo organization ambayo inasimamia kwenye kukusanya na nani, unakuta cost ya kurun kampuni ni kubwa. Say 80% ya hela inayokusanywa inaishia kutengeneza ku cover cost, alafu inabaki vile vidogo ndio unataka kuwapa watu hivi. Sasa hapo inamaanisha either kuwa kuna urasimu mengine ambao ulikuwa unakuja kutengeneza corruption na bribe, unaona, kwa sababu mtu anatengeneza mazingira ya yeye kunufaika na pesa, unaona, kuificha chini ya mwamvuli wa running costs, wakati asilimia itakiwa alipa ile hela wani alipe nani. Yaani kwa mfano mimi nakusanya hela kwa ajili yetu sisi watatu, nakwambia, lakini wakati nilipokusanya nikachukua basi kutoka Mwenge kuja hapa Mikocheni ambayo ikanichukua 50,000, nilipata kiu njiani nikatumia nikanywa maji, alafu nilipofika hapo mvua ilinyesha nikanunua mwamvuli. Yaani natengeneza mazingira kwamba by the time nafika hapa ile 50,000 ambayo tutataka tugawane au 100,000 imegeuka imebaki shilingi 5,000. Kwa hiyo hicho nacho kilikuwa ni tatizo. Kwa kuwa na watu ambao wana uchungu wakisimamia ita make sense, ndio maana nikisema mwanzo, sababu mtu ambaye hana uchungu anaweza akakifanyia kitu chochote kile.
Wewe unashauri nini? Unadhani nini kifanyike ili tuende sawa?
Kitu cha kufanyika, first of all, serikali imetamka itafanya, kwa hiyo sisi tunatakiwa tuwasubiri wafanye. Ila cha msingi tu wanavyoenda kufanya ni watushirikishe katika the process, sababu sisi tuna baadhi yetu wana technical know-how, baadhi yetu wana exposure, wana experience, unaona. Kwa hiyo it's like tukishirikisha katika mchakato ita make sense, kwa sababu kitu kitachokuja kitakuwa ni inclusive, ambacho kinatokana na maoni ya wote ya wengi kama sio wote, na kutakuwa hakuna mambo ya mtu kulalamika hiki hiki na hiki. Kwa hiyo ushirikishwaji uanze level ya chini mpaka kufika level ya juu. Hicho ndio kitu cha msingi. Lakini other than that, wameshatamka, inamaanisha wapo kwenye process ya kufanya na kuleta, sisi tunasubiri tu. Na tunashukuru kwa sababu wametukumbuka kwa vilio vyetu vya muda mrefu. Kuna watu wamefanya muziki hadi wamestaafu hawajapata mirabaha, hawajawahi kupata mirabaha. So ni kitu kizuri ikija saizi. Kumbuka mirabaha unampa thamani yule msanii, lakini vivyo ni urithi kwa familia. Kumbuka hakimiliki, ukitunga wimbo leo unavyokuwa na hakimiliki nayo, katika muda wako wote wa uhai ni ya kwako. Ukifariki una miaka 99, wengine 50, baada ya kutoka umefariki bado inabaki kwako. Kwa hiyo inamaanisha familia yako ndio inarithi ule mirabaha, inanufaika. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna system ya kusanya mirabaha, imagine Ndala Kasheba, Mbaraka Mwinshehe, Remmy Ongala, Salumu Abdalla wa Cuban Marimba, sijui TX Mosha, nani hao wote ambao wanaimba toka enzi hizo, juu hata sijui nani, wote hawa Njenje, wote wote wote, kwa sababu hao familia zao zingekuwa zinanufaika. Lakini sasa hizi unaweza kukuta familia ya Salumu Abdalla inahangaika kimaisha, wakati ni mtu ambaye ametengeneza mziki ambao unaishi. Alafu mimi Wakazi ningeweza baadaye kwenda kusample mziki wa Marekani, ningeweza kuchukua mziki wa Cuban Marimba, Baba Beberu wa Cuban Marimba walioimba Salumu Abdalla, alafu nikau-remake, nikiu-remake na kufanya navyofanya mimi kisasa, kuna sehemu ya ule mrabaa unaenda kwa familia Salum, mwingine unakuja kwangu, mwingine kwa maproducer wapya. Kwa hiyo inamaanisha mimi nikipigwa kwa kisasa, inawezekana wimbo wake usiendelee kupigwa sasa hizi, lakini kwa sababu Wakazi ameurudia, inamaanisha kuna baadhi ya hela inayoingia inaenda kwa mrabaa, unabidi uende kwenye familia yake. Tungeendeleza watu wetu, lakini badala yake ni kwamba watu wetu wameondoka na nyimbo inaisha.
Okay, hebu tuwatoe wasiwasi kwa wale underground ambao hawana uelewa wala elimu kabisa. Ili swala kama limewashtua hivi. Wengi wanajiuliza kwamba okay, ikishaanza biashara, maana wengine wameshaanza kuita ni biashara kwamba okay, hili mziki upigwe sehemu lazima hiyo nani pesa itoke ili wasanii walipwe. Sasa wanajiuliza kwamba msanii underground hajawahi nyimbo yake haijawahi kusikika popote. Sawa. Mtu ataikubali vipi ipigwe redioni ikiwa haihitajiki kwa wasikilizaji pengine, ama ikiwa haina airtime ya kiasi hicho, ama demand yake sio kubwa sana kama kutokana na ule mtu yoyote ambaye tayari yupo kwenye game na anasikilizwa na watu wanamfahamu?
Okay. Underground ananufaika nini kwa sasa hivi ambavyo hatulipwi? Ananufaika na nini? Labda nikuulize hilo swali. Hanufaiki na chochote. Kwa hiyo underground atanufaika nini siku tukianza kulipwa? Inamaanisha huko huko underground siku akitoboa, inamaanisha anatoboa anaanza kupata hela. Kwa hiyo sasa hivi underground ni kwamba hajatoboa hapati chochote. Pengine akitoboa hatopata chochote vile vile. Umeelewa? Zaidi ya umaarufu. Lakini tukianza system ya kulipana, wewe hutobaki underground forever. Zuchu alikuwa underground. Au mimi mwongo, Baraka the Prince alikuwa underground. Lakini sasa hivi sio majina hayo kwenye game. Alikiba alikuwa underground. Diamond Platnumz alikuwa underground. Harmonize alikuwa underground. Wakazi alikuwa underground. Sasa mimi underground nilikuwa niko Marekani, watu wengi hawajaniona wakati nasota, si ndio? Lakini nilikuwa underground. Kwa hiyo si wote tulikuwa underground, so you have to start somewhere. Kwa hiyo ukiendelea kung'ang'ana, ukitusua ndo unakuwa umetusua. Lakini sasa hivi jinsi ilivyo, huwezi kutofautisha kati ya underground na mwenye jina aliyetoka, kwa sababu wote hamna kitu mfukoni. Unaona, kwa hiyo ni misconception tu kwamba underground itakiwa kuhofia chochote, sababu wewe tayari muziki wako hauchezwi na mtu yoyote popote, hautumiki kibiashara. Endelea kupambana mpaka muziki uanze kufanya nini? Kutumika kibiashara. Kutumika kibiashara unanufaika nao. Lakini zaidi ya hapo utabaki underground basi. Unaona? Kwa hiyo hawataki kuogopia yoyote, inabidi wafurahi kwamba sasa ni kwamba muziki wao ukitusua watakuwa na haueni ya maisha. Pengine akitoboa hatopata chochote vile vile. Umeelewa? Zaidi ya umaarufu. Lakini tukianza system ya kulipana, wewe hutobaki underground forever. Zuchu alikuwa underground. Au mimi mwongo, Baraka the Prince alikuwa underground. Lakini sasa hivi sio majina hayo kwenye game. Alikiba alikuwa underground. Diamond Platnumz alikuwa underground. Harmonize alikuwa underground. Wakazi alikuwa underground. Sasa mimi underground nilikuwa niko Marekani, watu wengi hawajaniona wakati nasota, si ndio?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.